Life on earth is war. So kuifikia tu hatima yako, there is a war need to be fought. Kukutana tu na mtu wa hatima yako is a different war, is a separate war. Tuna wanafiki kila kukicha wanaotuchomea vibaya. Imagine, inawezekana mimi ni mtu wa hatima ya mtu hapa, ila kuna mtu mmoja huko anamwambia hivi, usiende pale, na mimi ni mchungaji na maombi nafanya. Imagine wewe kwenye biashara yako, imagine kwenye mahusiano yako. Now imagine how many people, hao ni physical, hamna uchawi hapo, ni ule tu umbea wa kawaida, unaweza ukamfanya mtu asiolewe. Now imagine witchcraft inayohusika humo ndani. Kuna vitu mnaweza kama mna struggle, mnadhania ni mambo ya kawaida. That's why I'm saying, my brothers and sisters, let's pray, guys. Life is not normal anymore. Hata kama hauna physical war, treat your own life as a war. Fight through everything. Hata kama hauna pressure, you just fight. Yani hata kama unaona kabisa hii kazi naelekea kuipata, please, kabla hujaenda kuichukua, omba. Kuna watu huko wameapa, yani wamekaa tu, they wonder mpaka leo, why are you still in marriage? So yatatafuta tu vya kutafuta ili tu uwe disturbed and shaken. You don't believe in marriage anymore. While all your businesses, all your career, all your greatness, you maybe have to find out in marriage. Kwa sababu watu wengine ukuu wao umeunganishwa na mtu mwingine. But it is true. Kila mtu ameandikiwa hatima yake. Kila mtu ameandikiwa cha kwake. Lakini hakitimii tu kwa sababu kimeandikwa. Now, a soldier does not choose a war. Biblia inasema sisi tuvae silaha. Ukishaambiwa vaa silaha, maana yake hata kama unajiona ni unapaka hina, unapaka rangi, unapaka na lipstick. Biblia inakwambia vaa silaha, mtu wa Mungu. Ukishasikia silaha, wewe sio mtu tena, sio raia. Only if we knew this and we walk, guilt will never be our portion. Watu hawawezi kutimiza ndoto zao. Why? Because there is a way watu wametempa na information za maisha yao. Shetani kwa asili haamini kama umebadilika. He will always retrieve the back file. He will always go for the back file. It's war upon war upon war. Tells you what? There is a lot of advantage ya kumjua Mungu. Imagine if all these days you would know kwamba ile hasira yako nyingi unayokuaga nayo, umevunja mahusiano mangapi kwa sababu ya hiyo hasira? Umeshindwa kujizuia. Umevunja mahusiano kwa sababu wengine uizi, udokozi huko kwenye damu. Yes, kiatu sasa hivi, huyu uongo huko kwenye damu. Ni maneno ambayo tunaongea unconsciously. Tunaongea bila kujua tunaongea nini. Lakini actually we mean what we say. Kwamba huyu tabia yake iko kwenye damu. Ah, bwana huyu uzinzi uko kwenye damu. Ah, huyu malaya wake uko kwenye damu. Kwa asili ukifuatilia utagundua bibi na bibi huko. Kuna wengine ni walevi leo, si kwa sababu anapenda kunywa pombe, ila anajiona tu kwa kweli mimi kukaa bila pombe sitaweza. Kukaa bila pombe sitaweza. Anadhania ni yeye, lakini fuatilia, fuatilia utakuta babu yake alikuwa analewa paka anakaa kwenye mitaro. Bibi yake alikuwa analewa paka anambeba. Nakuta katoto kakike kanalewa, yani kame hatari. Unasikia mwanaume anakaa naye siku mbili anasema, ah, mimi mwenyewe nakunywa pombe lakini da kana mwanamke wa hivi mwanangu sitaweza. So unakuta vitu vya mambo ya hayaendi kwa sababu ya tabia fulani ya asili. So faida ya kuokoka, faida ya kuja kwa Yesu inakusaidia kuwa na maamuzi sasa, kuwa na amri juu ya mwili wako. Ukiwa uko kule mwili wako hauna amri. Ukiwa uko kule damu yako ndio ina amri juu ya mwili wako, sio hata shetani, damu yako. Never underestimate the work of the cross. Usichukulie poa kazi ya msalaba.